Bana ndugu yangu White Mapesa. Nakuaje? Kama kawa.
Shwari baba.
Kwema.
Kama kawaida.
Bana hii pikipiki tumeiremba sana Uyanga.
Asante Mungu we.
Yanga Afrika hiyo.
Da Yanga Afrika.
Yanga Afrika baba.
Wanatamba maisha yangu yote. Ndio.
Sawa. Bana leo mnafanya hamasa. Wewe amezunguka hivi ili uonekane vizuri. Wewe amezunguka hivi. Bana kapatia hapo. Bana safi sana, mtu muungwana mno. Hapo safi.
Hapo sawa.
Unajua kucheza na kamera baba. Sawa. Bana leo mmeanza hamasa kuelekea mchezo wa tarehe 26.
Naam. Ndio.
Mnatoka?
Tunatoka tukiwa kwenye hamasa au tunatoka mchezo?
Mnatoka?
Wewe weka yote
Awe nijibu tu baba, mnatoka?
tunatoka.
White Mapesa?
Tunatoka.
Mnatoka?
Tunatoka vizuri sana. Tunatoka vizuri sana tunashinda.
Kwa hiyo Al Hilal unawatoa. Nimekupata.
Yaani tuna hii game hii tunatoka tunashinda, sio tunatoka.
Mnashinda.
Au wala wewe.
Bana kwanza kwenye tiketi yako unayo?
Mi tiketi ninayo tiketi sio tu moja. Nimefanikiwa kuweza kukatia familia yangu, lakini pia ndugu zangu nimewakatia kutoka mikoani tiketi ambazo mpaka sasa hivi zimeshafika 30, lakini lengo langu 30.
Tiketi 30.
Lengo langu nifikishe tiketi 100, lakini lengo langu nifikishe tiketi 100, lakini sio kwa ndugu zangu wa damu, bali ndugu zangu wale wanaotoka mkoani kwa sababu ya kwenda kuunga mkono.
Mpaka ukoo.
Wanatoka mbali, wanahitaji wapate faraja, ijapokuwa wamekuja kwa dhumuni moja kama Yanga, kuishangilia Yanga, lakini nimeona kwamba sadaka yangu mimi niipeleke kule kwa ndugu zangu wananchi ili tuende kwetu pamoja. Kwa hiyo napambana niweze kufikisha tiketi 100, lakini nitazitoa za watu wa mikoani hususa ku Dodoma, Singida, Mwanza pamoja na Mbeya na wale wanaotoka mbali zaidi.
Sawa sawa. Bana jambo kubwa hili.
Naam.
Sio mchezo.
Ni kawaida yangu, ni kawaida. Kwa kile ambacho nakipenda, share kula na ndugu zako.
Kabisa.
Ndio.
Vizuri kula na nduguzo.
Sawa sawa.
Waswahili wanasema hivi.
Ndio.
Mimi nataka kuzungumza kuhusu chombo hapa. Hii unakiweka mkishinda tu na kau dambu dambu au siku zote ndio iko hivi?
Ni siku zote ziko hivi. Siku zote iko hivi. Yani sio pikipiki tu, hata usafiri ambao mara nyingi huwa natembelea, lakini hususa pikipiki naweka hivi namna hii. Hii yote ni kuashiria kwamba kitu ninachokipenda na kinanipa faraja au furaha, ndio maana unaona nafanya hivi.
Kwa hiyo White Mapesa hata siku ile Tabora wamefanya jambo lao walifunga hii.
Nilifunga hizi.
Tuongee tu kimya kimya mimi na wewe.
Nilifunga hizi hapa, nilifunga na ilikuwa ni tabu sana kwangu kwa sababu mimi yani ilikuwa ni shida.
Mtaani ilikuwa noma.
Ile mechi imechezeka Chamazi, alafu siku hiyo mimi nilikuwa na yani niseme nilikuwa natakiwa niende Kibaha ninapoishi. Mimi naishi Kibaha. Sasa hebu niambie kutoka Chamazi na hakuna njia nyingine ni zaidi upite Ubungo alafu Kimara.
Parefu. Lazima urudi Mbagala tafuta Ubungo.
Sasa niambie shughuli yake na hizi bendera. Na mara nyingi sana kama mechi huwa ni tight sana, huwa naongeza. Huwa huku mbele ziko 4, nafungaga moja hapa nyingine, mwingine hapa, alafu nyuma huku nako huwa ziko 2, jumla ziko 6. Sasa siku ile na Tabora nilifunga bendera 6. Niambie sasa. Yaani ilikuwa
Na hizi nondo si unaficha wapi?
hakuna kuficha, huwa ipo hivi hivi. Nikifika tu nyumbani wanajua kabisa bwana baba katoka kazini kwake, ambayo kwenye Yanga Afrika. Wanatoa wanaziweka, wanauliza mechi lini baba, wanazifua wanaziweka ndani.
Siku ya mechi baba hizi hapa.
Wanazifunga.
Wanafunga.
Mimi huwa sifungi, yupo kijana wangu ambaye wanakuja ananifungia, basi ikifika muda naondoka.
Safi kabisa.
Zikifungwa hivi narudi hivi. Kwa hiyo kwangu mimi imenipa hamasa, ndio maana unaona mpaka sasa hivi hii inaelekea saa 8 saa 9, jua kali sana, lakini bado naanikiza watu wakate tiketi twende tukaujaze uwanja. Hilo ndo jambo kubwa sana ili tuweze kuanikiza ushindi juu ya timu yetu. Timu haishindi ndani tu, timu haishindi ndani kama tulivyozoeleka kwamba wachezaji 11 ni lazima tushinde. Ushindi huwa unaanzia nje, hususa kwenye hamasa na vitu vingine kama hivi.
Sawa sawa.
Naam.
Tarehe 26 tunafunga ngapi?
Nilikuwa na mpango tuongeze zingine hapo chini. Kwa hiyo kama itawezekana basi tutaongeza imradi ziweze kufika 12 au 10.
Na huku chini pia.
Lakini kubwa zaidi yani ijae Yanga, kwa sababu mimi mwenyewe nimejaa Yanga ndani.
Yaani pikipiki ijae Yanga.
Sasa kwa nini pikipiki sijae Yanga? Lazima tajaa Yanga. Naam.
Tuzungumze kuhusu mchezo. Hivi siku hiyo hamna ngapi?
Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka sana.
Mimi naziona tatu.
Tatu. Kwao kwenu.
Tatu. Tunashinda tatu.
Sasa nimekuuliza kwao kwenu.
Tunashinda tatu. Ina maana wenyewe ndo watafungwa tatu, sisi tutashinda tatu.
Kwa tatu kwenu.
Tatu tutashinda sisi.
Tuendelee.
Wala ndio.
Inakuja inakataa.
Bwana wewe bwana. Ndio, twende tena.
Sawa.
Naam.
Wala miongoni mwa burudani ambazo mashabiki wangu wanatamani kuziona ni kocha mpya Ramovic ambaye ukisikiliza anaitwa Siad.
Ndio. Jina la kwanza Siadi.
Siad Ramovic.
Lakini kwa sasa hapa Tanzania kwa sababu ni jina rahisi sana, naweza kumuita Saidi.
Saidi.
Yeah. Sasa wote wenye majina ya Saidi mara nyingi sana huwa ni moto wa kuotea mbali.
Kwa tayari
Ndio.
kwa tayari limeshali convert.
Tumesha convert, yani ni Saidi. Acha tu Saidi, ni Saidi.
Mshampa Uswahili.
Sio tu Swahili, kwa sababu ni jina la Mwenyezi Mungu na linapendeka na lina tafakuri nzuri, basi inabidi tumpe tu.
Saidi Ramovic.
Ya.
Sawa. Una kipi ambacho unatamani kukiona kwa kocha mpya tarehe 26?
Kocha mpya kwanza, mimi mara nyingi sana huwa nawapongeza makocha wanaokubali mfumo ambao ulikuwepo na wanaweza kuubadilisha. Siwezi kusema kwamba timu mpya kwake, ila yeye ndo mpya, lakini benchi la ufundi bado halijabadilika sana, ijapokuwa yeye ndo head coach. Lakini kuna vitu fulani ambavyo huwa wanautii. Yule kocha ana uweledi mkubwa sana ya mpira, ndio maana hata kwenye mazoezi nilipata tu fununu, aliweza kuweka tu mechi ambayo kama ya pande zote, lakini aangalie jinsi gani ya kuweza kuwatumia. Kwa hiyo nilipata fununu sawa kwamba ili aweze kuwajua vizuri, lakini kubwa zaidi huwa napenda sana kocha mwenye kaliba kama ya Saidi ambaye tumemtambulisha hapa juzi kwamba ana kitu cha kinachoitwa discipline, yani ile heshima ya kumheshimu mtu, na yeye anatakiwa aheshimiwe kwenye kazi, hususa hii kazi sisi kwetu ni burudani, inatupa furaha, lakini yeye ni kazi ambayo inamuongezea maisha ya kuishi na pia inaweza ikawa inatoa kipato juu ya familia yake.
Ulipata fununu. Kuelewa?
Kwa hiyo anapenda sana kwamba paheshimiwe. Kwa hiyo kwangu mimi hicho cha kwanza alipotambulisha tu kwamba hapendi wachezaji ambao wana udhaifu hususa kwenye upande wa nidhamu,
Hao wachezaji wanapenda starehe sana. Sio mchezaji.
yani ndo kitu ndo akasema kwamba sihitaji sana. Kwa hiyo kwangu mimi kuonyesha kile kitu cha kwanza, kwangu mimi ni big up kwanza, nimempa 100% kwamba hii timu ataweza kuisogeza, maana kitu chochote huwezi kukifanya kama huna heshima nacho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana kawatiisha kwamba mimi ndo mkubwa wa kila kitu hapa. Kwa hiyo wachezaji wote lazima wawe chini, benchi la ufundi ambao nawaongoza wawe chini, ili heshima tuheshimu kile ambacho wana Yanga wametuamini ili wameweza kutupatia. Kwa hiyo nakiona kikosi changu au timu yangu kwenda kufika mbali kwa kumtanguliza tu huyu kocha, kwa sababu ametumia programu ambayo huwa ni ngumu sana kuitumia hata maofisini kwetu wapi na wapi. Kama ofisi huwezi kuiheshimu, huwezi kupata mafanikio. Kama kazi yako umejiajiri huwezi kuiheshimu, unalala mpaka saa 5, unalewa, unafanyaje, huwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo yeye kaligundua hilo mapema, ndio maana akasema mafanikio yote yanajengwa kwa sababu ya discipline au heshima.
Nidhamu ni msingi wa maisha. Sawa, ndugu yangu umetisha sana, nipe sasa hii chombo tuendelee kuzunguka nayo.
Ndio. Asante.
Tukutane tarehe 26.
Tukutane tarehe 26.
Nyie wao. Huyo ni White Mapesa. Tumezungumza walau kuyaweka machache kuelekea mchezo wa tarehe 26 kwa dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao unamkutanisha Young Africans dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka Sudan. Naitwa Diego, asante na kwaheri.